Kama alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba Tanzania ipo katika siku 7 za maombolezo juu ya msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu nchini Tanzania Benjamin William Mkapa. Kupitia timu nzima EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio, tupo hapa kwa ajili ya kukuupdate na kukupa habari mbalimbali kuhusiana na tukio zima la msiba wa Benjamin William Mkapa. Tupo Mtwara, pia tupo hapa jijini Dar es Salaam, yote kwa ajili ya kukupa wewe habari kuhusiana na tukio hili zima. Na kinachoendelea kwa sasa katika uwanja wa Uhuru uliopo Temeke jijini Dar es Salaam, maandalizi ya kuuaga mwili ambapo tayari ameshaanza, na shughuli nzima za kuuaga mwili wa Benjamin Mkapa zitafanyika kuanzia kesho Julai 26 katika uwanja wa Uhuru. Na hapa maandalizi navyokuambia tayari ameshaanza, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge amesema mpaka sasa maandalizi ya kesho kwa ajili ya kuuaga mwili wa Benjamin Mkapa yanaendelea vizuri, pamoja na kuimarishwa kwa hali ya usalama na ulinzi. Na pia ametoa agizo kama utakosa labda kufika katika uwanja wa Uhuru, aidha kama utakuwa umejaa, atatoa ratiba kamili juu ya namna gani ambavyo utaweza kuuaga mwili wa marehemu, aidha kwa kusimama barabarani au la. Ila taarifa amesema atakuja ataitoa. Kwa sasa tumsikilize mwenyewe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akitoa maelezo zaidi kuhusiana na maandalizi ya kuuaga mwili wa Benjamin William Mkapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu, mapenzi makubwa kwa viongozi wetu. Naamini tutatoka kwa wingi, na wale ambao hatapata nafasi ya kuweza kupata nafasi katika uwanja wetu, basi tunawaomba muwe barabarani kwa ratiba ambayo tutawapatia na njia ipi kwamba mwili utapita wa mzee wetu mpaka hapa, ili tuweze kupata fursa ya kumwaga huko tuliko, kwa sababu tutakuwa tuweze kupata nafasi kuingia uwanjani hapa. Baada ya hayo, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aeleze roho ya marehemu mzee wetu mahali pema peponi. Asante sana.
Labda mkuu wa mkoa, kwa leo nini ambacho kinaendelea kwa maana ya maandalizi na ni hatua gani ambazo mmefikia mpaka sasa? Utaratibu uko vipi hapa?
Leo tunaendelea kama ambavyo mnaona, tunaandaa katika uwanja wetu hapa eneo ambapo mzee wetu ataweza kuwekwa na wananchi waweze kupata fursa ya kupita kwa ajili ya kumwaga. Kwa hiyo tunafanya taratibu za maandalizi, tunafanya taratibu kujua ni njia gani ambayo atapita, pamoja na taratibu nyingine ambazo zinafanywa katika ngazi ya taifa kulingana na itifaki, sababu ni matarajio yetu. Mheshimiwa mzee wetu amefanya kazi katika nchi yetu na amefanya kazi ulimwengu mzima, ana heshima kubwa, ana marafiki na watu waliofanya nao kazi hapa nyumbani na nje ya nchi. Kwa lazima tuhakikishe kwamba taratibu zimekaa vizuri. Lakini kubwa, nataka kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hali ya usalama ni nzuri na tumejipanga vizuri, vyombo vyetu vimekaa vizuri. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tujitokeze kwa wingi, na kuaga kutakuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tufike kwa wingi, tupate heshima ya kupokea mwili na tuendelee kutoa heshima zetu mpaka wakati wa jioni.